Za saizi. Za saizi mwanangu.
Ah, safi.
Yeah. Mzee Mikodo, Mzee Mikodo.
Habari yako bwana?
Sawa.
Kwema kabisa.
Fresh.
Kwa pale kwa mzee Mikodo napafahamu?
Eh, napafahamu.
Kuna ndugu yetu anakaa. Kwa ndugu yetu pale anapokaa anateseka.
Hilo swala mimi nalifahamu. Na nilishawahi kumwambia yule. Ila ndio hivyo tu dogo janja jioni mwenyewe.
Mikodo, Mzee Mikodo. Anaendekeza chawi kuliko kula. Huyo Mzee Mikodo, Mzee Mikodo hapendi mafanikio ya watu, anataka wote tuwe weusi. Mzee Mikodo, Mzee Mikodo, yeah. Usiku watulali salamu haitiki. Mzee Mikodo.
Hivi mme wangu, tangu upate milioni 2 sijaona mabadiliko humu ndani. Hujaninunulia sidiria wala kijola. Kiukweli nimechoka. Nilikuwa nakuvumilia kipindi hauna hela, ila umepata hela sioni mabadiliko yoyote humu ndani. Hivi kweli mme wangu?
Yaani mke wangu, mimi mwenyewe hapa nipo naona aibu. Lakini naomba univumilie kidogo. Kuna mipango yangu niweka sawa. Ikikaa fresh, mke wangu mwenyewe utafurahi.
Haya, ngoja tuone.
Sawa, jeuri ndio. Ila yule naye afanyaje? Amezaliwa naye ana ndugu, hajatoka chini. Sasa kama ana ndugu, inabidi tumfuate, tumweke chini, ndugu yetu tumwambie ile sehemu anaokaa ni sehemu ambayo anahatarisha maisha yake, inabidi tumfuate aondoke pale.
Basi hilo limeisha, haina shida.
Mzee Mikodo.
Kwanza Mikodo. Kwa sababu umefikaje mfuko? Au unafanana fanana tu? Sasa vipi mwanangu, leo ndo kile kikao. Utaenda au ndo utaita ubishibishi wako?
Kwenye kikao nitaenda. Mnao unajua siku zile ile mikao alinichimba masiara ali.
Nikizani utakataa. Mzee Mikodo angekupandisha juu ya mnazi.
We, yaani nikose kwenda tena hadi aje we. Nitageuka belinganya afu nije kupigwa mchuzi aje kunitafuna mwenyewe. Nitaforce niende. Si unajua mazingira yenyewe ya moto moto ya kidogo.
Mimi nimekwambia, mimi nakwambia. Mzee Mikodo tukikaa tukijadili jambo yeye anajua. Lakini ukaniona mimi leo naenda kukusema kwa Mzee Mikodo. Mzee Mikodo mimi nimeona naye wapi? Kwa wenyewe usiku tu. Leo ndo kikao sasa.
Usiku. Usiku wapi?
Sasa fanya ubishi wako usitokee.
Sasa mimi mbona hajaniambia kama leo kuna kikao?
Kwani siku zile hajasema kama kikao usiku?
Na ndio sasa aliniambia siku gani?
Mzee, napoenda basi nenda nifuatilia tu basi. Sina raha na maisha yani. Popote napokwenda yeye ananifuatilia tu mzee, si imekuwaje sijui. Sasa mfuko umefikaje fikaje hapa? Alafu mwenyewe haonekani. Au sio wake.
Mtoto mwoga sana wewe.
Utayaona mwaka huu. Utayaona. Na bado.
Ngapi hadi ngapi?
Leo kikao leo.
Sasa wewe unakutana
Kikao Jumanne. Kila siku nakuwa kikao Jumanne usiku.
Ah, baridi bwana. Mimi nitafanya mpango ndio nitaenda.
Mtu yule anakuja sasa, subiri. Ataona vibweka hapo mwenyewe ataona shuka.
Yaani tatizo lako hilo.
Ah! Nilijua tu atakimbia, nilijua mchezo, nafikiri sichezo, muda wa deki. Nilijua. Mimi ndo kajilizisha mikoba yake, wewe kaaga hivyo hivyo.
Unapenda sana eh?
Watu kama hao inabidi wachezeshe tu.
Yaani unapenda sana yani. Maana iko ndio kitu kikubwa sana unachokikataa mimi.
Na mzee Mikodo akikusikia maneno hayo, na kukata mdomo.
Ndio matatizo hayo. Mnazalimisha sana, mnapenda sana. Yaani uchawi, wewe unafunza unajua uchawi. Hebu nipishe.
Wewe unafikiri uchawi kitu kidogo? Ondoke.
Ah, baridi mimi nitakuja tu kwenye kikao huko.
Mzee Mikodo.
Shikamoo.
Sijapata shikamo yako. Na ningekuwa nataka shikamo, ningekuwa nagonga mlango kila siku asubuhi pale ili uniamkie. Na shaka leo ile ahadi uliniahidi leo ndo unaitimiza. Na ukifanya hivyo huenda mumeo utamfikiria. Ila sio rahisi. Mimi naitaka kwamba ukiondoka na usirudi tena kwenye nyumba ile. Natambua kwamba mumeo yupo njiani anarudi. Na akirudi msimamo wako huo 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 kwamba unaondoka, na usiseme kama mimi nimekutisha. Wewe mwambie kwamba kwa nini pesa umepata umezitumia ovyo. Basi huo ndio utakuwa usalama wako, na uko unapokwenda utakuwa salama, sitokugusa. Lakini nikakuona unarudi tena kwenye nyumba hii, tambua Mzee Mikodo hatakuacha salama. Mimi nimemaliza.
Mzee Mikodo, Mzee Mikodo, anaendekeza uchawi kuliko kula huyo Mzee Mikodo.
Mwenyewe na mashaka, hakuna anayejua la kwangu wala la nani. Mungu Baba tusamehe, tumelewa. Hii dunia siku hizi wanaroga. Haya maisha, hela ninazo, hakuna ananisumbua kijijini. Hela ninazo, mbona vitu vya na mashaka, hakuna anayejua la kwangu wala la nani. Mungu Baba tusamehe, tumelewa. Hii dunia siku hizi wanaroga. Milima haikutani, ila binadamu wanakutana. Afadhali ya leo nimekuona. Hivi wewe mzee, kwa nini hatukae kwa amani nchi kijiji hichi? Hatufanye mambo yetu, tunalala nyumbani tumechoka kwa ajili yako. Wewe unajikuta nani wewe? Wewe unafanya kijiji hakina amani, tusiishi kwa amani kwa ajili ya wewe nani?
Mtoto. Mtoto.
Elewa mimi sina masiala. Kwa sababu yako mimi kugoza kuku sasa hivi hapa.
Ah, we. Toka hapa, una uchawi huo. We chalo.
Ah, sina uchawi huo.
Una uchawi huo kuroga mimi.
Sina uchawi huo.
Una.
Sasa mimi namheshimu babako, ila nitakupa adabu yako. Lazima uone cha moto.
Kwenda bwana, una lolote ya kunisumbua.
Shenzi kabisa.
Mungu Baba tusamehe, tumelewa. Una lolote.
Kangu. Kangu. Yasmini. Vipi saizi na mabegi yamekuwaje? Ha? Kangu. Mbona mabegi afu unijibu? Eti funguo nige basi funguo.
Funguo yako ipo pale.
Sasa na mabegi haya una.
We, hilo begi langu acha hapo. Nilikuwa nakungoja tu nikwambie ukweli. Maisha nimechoka ninaondoka.
Sasa mke wangu, kilichofanya wewe uchoke nini sasa? Mpaka umetoa mabegi nje, mifuko nje, unachukua unaondoka. Yaani huko nilipotoka matatizo. Narudi nyumbani na kwao matatizo. Imekuwaje mke wangu? Aya, niambia shida nini sasa kufanya wewe uondoke?
Ukweli ndio huo na mimi ndo naondoka. Niache, niache. Niache, niache. Koma.
Ila changamoto dunia ina mateso, kila siku vilio. Sije kukufulu labda yangu ipo kesho, itanifuta kilio. Ila changamoto dunia ina mateso, kila siku kilio. Nisije kukufuru labda yangu ipo kesho, itanifuta kilio. Kilio itanifuta kilio.
Okay, sikia. Shida na ziki ndo wanangu wa furaha, bora ni imbe hata mziki, labda nyota tuiteja. Life ushampiga biti kila kona ya mtaa, nachoshika kishikiki, nafsi shakata tamaa. Kabwela sina tamana na tanga tanga kwa mtaa, mchana wangu siku wangu na fosi silale njaa. Safari ya maisha yangu ndo imegoma, yani da wanafika twenzangu naisoma namba kwa mtaa.
Ila changamoto dunia ina mateso, kila siku vilio. Sije.